Ali, timu imefanya mazoezi hapa baada ya kuwasili Zanzibar leo siku ya kwanza. Mipango inakwendaje kuelekea mchezo wa Jumamosi?
Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Session yetu ya kwanza ya zoezi zima la kwenda kufyeka vichaka kule CAF Champions League limeanza leo, na wanaume ambao tunawategemea kuwakabidhi hayo makwanja wako na morali kubwa siku ya leo hapa, na mmeona nafikiri hali ya kikosi ilivyokuwepo, furaha ya wachezaji, namna ambavyo mazoezi yamekuwa na mafanikio makubwa. Nyie waandishi wote mmeangalia training leo. Mi peke yangu nimehesabu leo kwenye mazoezi goli kama 20 zimefungwa hapa. Goli kama 20. Na mara ya mwisho, maana mimi nakaa na timu muda mrefu, mara ya mwisho timu ikawa na morali hii, ikawa na furaha hii, huwa tunafunga goli 4 na kuendelea. Maana yake inatupa morali sisi, inatupa signing njema sisi viongozi kwamba timu inajiandaa vizuri na wachezaji wako tayari kudeliver. Nilikuwa nazungumza na players wote leo, nilikuwa napita nazungumza nao, nawaambia mlioyasikia, mlioyasoma kwenye mitandao ya kijamii yanamaanisha daraja mliokuwepo sasa hivi ni daraja kubwa. People wanataka watu mdeliver zaidi. Na hiyo ndio bahati mbaya ambayo tuko nayo. Sisi tumecheza mechi, tumeshinda goli moja away, na ziko timu zimekwenda away hata goli hazijapata, sio tu goli, hata shot on target hazijapata. Lakini kwa nini hizo timu zinapongezwa, sisi tunaambiwa tufanye vizuri zaidi? Maana yake ni ubora, watu wanajua quality yetu, wanataka tudeliver zaidi. Kwa hiyo nikawaambia si jambo baya. Hata ukiangalia matokeo yale ya Champions League, ndugu zanguni, timu zilizoshinda away hazifiki timu 5 kwenye ile wiki, si ndio bwana? Lakini zilizofunga magoli 3 kuendelea hazifiki pia timu 3. Maana yake Champions League unakutana na mabingwa wenzako. Kwa hiyo pia kupata magoli mengi inaweza kuwa ni changamoto. Mashindano mengine unafunga mtu 8 na 10, lakini Champions League huku ni pakubwa na watu wakubwa wanakuja, machampion wa nchi. Huku watu hawashiriki kwa sababu ya kanuni. Mtu amechukua ubingwa anakuja kushiriki huku, si ndio bwana? Kwa hiyo pana ugumu wake huku, hasa ukicheza na bingwa mwenzako wa nchi na akiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo nikawaambia tutokeni twendeni, wakaniambia mwenyekiti usijali. Sisi tumesoma kila kitu, tumesikia kila kitu, tuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama. Lengo kubwa timu iende hatua ya makundi. Tukiweza kufunga goli nyingi tutafunga, lakini lazima mashabiki wa Yanga tuanze kuwaambia kwamba timu hii inacheza na malengo, na malengo ni kwenda kwanza hatua ya makundi. Tunataka tuje hapa tuwasukume wachezaji. Yale ambayo tulikuwa tunaandika yale kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye Instagram, wapi, tukishajaa uwanjani, tukishapaa sauti zetu, maana yake tunawapush zaidi kwamba let's play, let's play, tuendeni tupush zaidi tupate magoli ambayo tunataka tufurahisha. Kwa hiyo naamini tutakuwa na mechi nzuri sana Jumamosi, na ni kazi sasa ya mashabiki wa Young Africans kuja kwa wingi New Amaan Complex. Nilikuwa nazungumza leo na ZFF na wadau wa sports wa hapa, wakaniambia wenyewe mpigwa na mshangao namna ambavyo tickets zimenunuliwa mapema siku mbili kabla. Sio kawaida ya Zanzibar. Wanasema kawaida hapa hata mechi ikija vipi, siku ya mechi ndio watu wanunua ticket. Lakini nyie mmekuja Yanga, mmeanza hamasa, tumeona mapema watu wengine wanatoroka makazini wanakuja hapa wanapanga foleni wanachukua tiketi zao. Maana yake mwamko ni mkubwa sana. Mwamko huu na kesho na orodha matawi mengi sana ya Young Africa kutoka Dar es Salaam ambayo yanakuja hapa. Maana yake nina uhakika asilimia moja uwanja utakwenda kujaa na wana Yanga watakuja kuwasukuma wachezaji wao tupate matokeo mazuri inshallah.
Saini ni hii kwamba ni kufyeka kichaka
Yes, sign hii ni kufyeka, yes. Hii maana yake ni, na unajua kufyeka ufyeki hivi. Kufyeka ni hivi.
kama unachimba hivi,
Unachimba, unachimba, unang'oa na mizizi yote. Hii ndio sign ya kufyeka. Kwa hiyo ni operation kufyeka kichaka.
kuna mtu anataka muue mizizi yake.
Operation fyeka kichaka. Haiwezekani tunakuwa kwenye tournament alafu mtu mwingine mdogo mdogo anaweza akazungumza. Nataka tournament Champions League kisu Tanzania inazungumza Young Africans kwa rekodi zake. Ukiangalia msimu huu kwenye Champions League, zile top 10 teams ambazo zinaongoza pale kwenye kombe bora, nyingi zipo kwenye kombe dogo huko. Maana yake sisi kama Yanga tuna chance kubwa ya kupush kupanda juu zaidi. Kama timu mbovu kama Wydad Casablanca inacheza safari hii FIFA World Cup, si ndio? FIFA Club World Cup.
Idadi mbovu eh?
Kwa performance yao ya hivi karibuni, Wydad ni timu ya kawaida. Usizungumze kama ni kitu cha wasiwasi sha. Performance ya last season, Wydad ni timu ya kawaida. Sio nafasi ya 8, sio ya ngapi maliza kwenye ligi yao. Ni miongoni mwa timu ya kawaida. Sasa hivi ni wajenga, si ndio bwana? Hiyo ni current situation. Kwa hiyo kama Wydad wameweza kwenda kule kwa kigezo cha performance ya miaka ya nyuma ambacho kimewasogeza kwenye zile timu 4 zinazowakilisha Afrika michuano ile. Maana yake sisi tukipush zaidi hapa, tukapata matokeo mazuri kabla watu hawa hawajaamka usingizini, tutakuwa na nafasi nzuri, na huenda kuna siku moja nyie mkasafiri na sisi tukaenda labda Marekani huko mechi Yanga na Man City.
Unaona Marekani huko tuna New Zealand huko na mechi Yanga sio na nani.
Club World Cup.
Club World Cup hiyo Yanga na Madrid inapigwa kidogo pale, Vini yapiga hapa. Wewe naota mbali.
Toboa hiyo.
Kuna kitu
Toboa hiyo.
Sasa tushafika huko, maana unajua kwenda kule ni njia mbili. Either uchukue ubingwa Afrika au uwepo kwenye zile timu nne kwenye rank. Si ndio bwana? Nimekwambia timu nyingi hazipo. Kwa hiyo tukipush sisi either tukapitia mlango wa bingwa au tukasogea kwenye renki juu. Tushafika juu nafikiri nini? Si Mbappe baka hapa.
Imagine.
Kwani
Imagine.
Mbappe baka hapa.
hauamini kwamba wao wanaweza pia wakapushi na bado wapo mpaka sasa hivi?
Sasa sisi hiyo shida ni kwamba wao wako chini, sisi tushakuja juu. Sisi juu tulipokuwepo performance yetu kushuka tena chini mipango ya Mwenyezi. Lakini kwa hali ya kibinadamu sisi tunakwenda juu zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo hata wakiamka wakija hapa sisi tushafika hapa. Wakija tushafika hapa. Kwa hiyo tunaamini sisi tunayo timu ya malengo makubwa. Lakini kwenda huku tuanze hapa kwanza. Tukiwashe hapa kwenye hizi hatua, twende makundi inshallah, tukiwashe makundi, twende mpaka finali. Ili tuonyeshe kwamba tuna deserve vitu vikubwa, tunayo timu kubwa, tunayo timu bora. Kwa hiyo naamini inshallah tutafanya vizuri.
Baada ya mazoezi tulimwona pia Jean Othos Baleke anafanya mazoezi yake binafsi.
Yes. Mazoezi.
Hii inaashiria kitu gani?
Jean Othos Baleke alikuwa anafanya mazoezi binafsi ya kufunga tu. Nafikiri nilikuwa naona anafanya mazoezi pale na kocha Taibi.
Kocha.
Ni mazoezi binafsi ya kufunga tu. Striker anafundishwa kufunga. Ni mpira wa zamani. Na wachambuzi wa zamani ndio wanasema kufunga inatokea kwa mchezaji tu anazaliwa nacho kipaji. Football ya kisasa kila kitu kinaandaliwa. Ndio maana timu zote kubwa ni Ulaya inagawa timu kwenye department tatu: department ya ulinzi, department ya midfield na department ya strikers. Sasa hivi watu wana train strikers how jinsi unaweza kufunga goli. Position gani unakaa kwenye mguu huu, unaweza una anticipate goalkeeper atakuwa amesimama wapi, ukipiga wapi ni goli. Na ndio training alikuwa anafanya Jean Othos Baleke, anafanya na mwalimu akiwa anaelekezwa kwamba ukifika hapa tunafunga hapa, tunafunga hapa. Huyu Baleke unajua nyie bado hamjaona moto wake vizuri huyu. Bado huyu mara yake ya mwisho kumuona nyie alikuwa anaitwa Jumanne. Bado Jean Baleke hamjamuona. Nyie mlimuona alikuwa Jumanne Baleke akiwafunga wazungu. Jean Othos Baleke bado hamjamshuhudia. Na yeye mwenyewe una mazoezi yake anaanza kama hivi ni kufunga tu. Siku akapata nafasi Baleke vizuri, akaingia kwenye mechi, tutazungumza goli 3 goli 4 kuendelea. Yaani sisi kwenye timu yetu tunayo competition kwenye kila eneo. Umeona Prince Dube anafunga, atakuja Baleke atakuwa anafunga, atakuja Mzize atakuwa anafunga. Hiyo ndio, yaani Baleke huyu mwenyewe ana push kuingia kwa sababu ni nafasi na sasa anacheza anafunga. Kwa hiyo inabidi naye apush sana. Akipata nafasi afunge. Kwa hiyo huyu Baleke huyu ipo siku mtakuja kufaidi nyie.
Muda.
Nyie mnapata nafasi kwenye mazoezi mnaona balaa lake.
Ndio.
Ila Watanzania bado hawajaona tofauti ya Jumanne yule Mjerumani na Jean sasa huyu ambaye Yanga tushamkamilisha tajiri wake.
Umezungumzia kuhusiana na mashabiki kuingia uwanjani.
Yeah.
Mpaka dakika hii ni asilimia ngapi ambao unaweza ukasema, kwa sababu kama sold out ni zipi ambazo zimefanyika?
Yes, mpaka sasa hivi kwa mujibu wa taarifa ya mwisho ambayo nilikuwa nayo mchana pale, ticket unajua huku ticket zinakimbia pamoja. Kwa mfano jukwaa la Urusi, jukwaa la saa, jukwaa la Orbit, hii capacity ya huu uwanja, capacity yake hii ni kama watu 10,000 na ngapi? 10 na nilikuwa naangalia mara ya mwisho kama 16, 17 hivi. Kwa hiyo tiketi hizi zinazokimbia zinaisha zote. Yaani unaona kuna jukwaa la Urusi lafika 70%, sijui jukwaa la Orbit 75%. Tiketi zinakimbia kwa wingi. Na watu wengi wa Dar es Salaam tiketi wananunulia pia kule kule wanakuja. Kwa hiyo hofu yangu ni kwamba wale ambao wanasubiri kununua tiketi siku ya Jumamosi wanaweza wakosa tiketi kwa mwamko ambao unauona. Kesho watu kawa na siku nyingine busy sana ya kumaliza tiketi. Tiketi wameshambulia sana na ninaamini inshallah tutaujaza uwanja. Yaani mimi sina wasiwasi kabisa kujaza uwanja, utajaa. Hofu yangu ni kwamba watu ambao wamezoea kununua tiketi Jumamosi ndio wanaweza. Kwa hiyo natumia muda mwingi kuwakumbusha watu, jamani, kesho tumieni vizuri siku hiyo. Vituo viko vingi, lakini hichi kituo cha Amani ndio kituo ambacho kiko masaa 24 hapa. Watu wauzaji wako hapa. Kwa hiyo ukija muda wowote unahudumiwa. Vituo vingine lakini wa Dar es Salaam pia wanunue tiketi kule kule pale Jangwani kwa njia za simu, sababu wao tayari wana kadi, wanunue. Ukipanda boti ukija tayari una tiketi yako ili usipate usumbufu. Mimi tiketi zikishaisha jumla tatangaza sold out. Lazima, yani watu wasije wakapata shida, bana uwanja tayari umejaa.
Kwenye hamtatembea nao upepo kwa kama graph kwenye social media. Leo imefika 50%, kesho 70, hamtatembea nao upepo.
Sisi tuna namna yetu ya kufanya. Tuna namna yetu ya kufanya ambayo inatupa matokeo mazuri na tutaendelea nayo. Wanafanya vitu vingi wachofanya. Bana, hamjauliza hapa, hamjamuona leo Captain Mwamnyeto.
Yes.
Meneja ametuambia.
Uzuri meneja
Ameshawaelezea kila kitu na Sheani pia,
Labda utaongezea kidogo,
Meneja.
yeah, na Farid pia.
na Sheani pia.
Na Faridi pia yupo. Basi watatu hao ndio hatuko nao mpaka sasa hivi. Kama meneja ameshapata taarifa zake ni jambo zuri, lakini waliobakia wote wako fit. Tumshukuru Mwenyezi Mungu bwana, kwenye training kama hizi, mechi kubwa kama unakwenda ukiona hauna mchezaji majeruhi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujiandae kwa mechi.
Kwenye mchezo uliopita Azikia alionekana kama kuwa fiti sana. Lakini kwa sasa hivi tumemwona mazoezini, pengine kwa namna hiyo.
Yeah. Unajua ile mechi shekhe, ukiangalia vizuri kulikuwa na safari ya wachezaji kusafiri kutoka timu ya taifa kuja kwenye ngazi ya vilabu, lakini pia hali ya hewa ya Ethiopia. Unajua sisi Yanga tumefika level fulani baada ya kucheza hii michuano tumepunguza sana kulalamika. Yaani huwezi kujielezea kila kitu bwana, hali ya hewa huku ni nzito, sijui nini. Sisi hatutaki kutujua. Ukizungumza sana vitu hivyo unatengeneza excuses kwa wachezaji kwamba tusiperform kwa sababu hali ya hewa sio nzuri. Tusiperform kwa sababu tumechoka. Sisi tumekubaliana kama viongozi tupambane. Mpira wa Afrika ni mgumu, tupambane. Ndio maana sisi tukirushiwa hata maji huwezi kusikia Yanga mmoja amelalamika. Tumepigwa maji hapana. Sisi tumepigwa mabomu tumenyamaza. Yaani sisi mpira wa Afrika ni mgumu, mpira wa Afrika sio lele mama. Hii CAF Champions League huku sio lele mama. Ndio maana tumekwenda Ethiopia, sisi tumeenda malengo yetu, tumeshinda, tumerudi. Hamna tulicholalamika. Hatutoka hali ya hewa ilikuwa hivi, wale wa Ethiopia shehe, hata mechi walikuwa wanakataa isionyeshwe. Hapakuwa mazingira kwamba ni mazingira rafiki mlivyokuwa mnaona. Simuona mechi siku ilipokuwa live kama kamera moja hivi na shoot huku na huku. Walikataa hata vifaa vya Azam kuingia pale kuonyesha mechi. Kwa hiyo hapakuwa na mazingira rafiki.
Konako kulikuwa kuna amani.
Lakini ukicheza sana hii Champions League ukajifunza, unagundua haya sio tena vitu vya kukuumiza kichwa. Yaani utakutana navyo tu. Yaani ni vitu vya kawaida. Wewe focus kwenye mechi. Ndio maana sisi unasema wewe unapigwa maji unalalamika, maji, water.
Na kauli imemfikia rais wa CAF hiyo.
Si uchukue unywe. Hajui kwanza kama tukio timu zilikuwa na mpira wanacheza siku hiyo. Mashindano ya CAF haya madogo haya nini haya. Anafuatilia mkurugenzi wa mashindano wa CAF.
Confederation.
Rais wa CAF anafuatilia Champions League. Ukimuuliza mpira atakwambia lakini ama mengine ndio maana akamgeukia ule mkurugenzi.
Lakini aliuliza akamwambia mcheza aliuliza kwamba mcheza ugenini au nyumbani?
Kuna mechi gani ilichezwa? Yani haijui.
Dar es Salaam au
Muongo wewe, aliuliza kwanza walicheza kweli? Yaani hana ratiba kwa sababu sio kazi yake.
kwa hajui.
Hiyo ni kazi ya mtu wa mashindano wa CAF, ndio anafuatilia, anatia kwenye website. Yeye hata hajui, yeye Champions League anaangalia timu zake za Champions League. Sababu hiyo ndio kielezo cha ubora wa mpira wa Afrika CAF. Yaani hawezi kuja mgeni hapa akamwambia tazama kombe gani. Ukienda Ulaya unaambiwa UEFA Champions League ndio kielezo cha mpira wa Ulaya. Kwa hiyo rais wa CAF ana focus na CAF Champions League. Na ndio maana ukimuuliza swali pale, Yanga amecheza Ethiopia, atakwambia yes. Yanga amecheza Ethiopia na wameshinda moja.
Kwa pale kama amewakataa hivi.
Sio amewakataa, hajui shekhe, mbona umeona maneno? Hajui kama walicheza. Ndio rais wa CAF. Kwa hiyo hii Champions League ambayo sisi tunashiriki hata kesho Jumamosi inshallah atakuwa na taarifa kwamba Yanga wanacheza ama Zanzibar.
Kila la heri.
Asante.